29,963 wananchi wa Viwege, tukishirikiana na wadau mbalimbali tunajenga kituo kikubwa cha polisi chenye OCD, chenye mkuu wa kituo na defenders zitalala pale. Naamini kupitia hilo tutakutokomeza uhalifu kabisa, kwani Viwege bila uhalifu inawezekana? Hatuwezi. Tutatokomeza wavuta bangi, wauza bangi na kadhalika na kadhalika. Na mimi sirudi nyuma. Kamanda mkoa wa shirikishi, mwaka juzi nilipambana na nyinyi sana. Naomba kuanzia sasa tuanze pamoja haraka iwezekanavyo, nyumba kwa nyumba, wauza bangi wote nao wajua, nawapeleka. Huyu muuza bangi pusha, kamata. Huyu muuza bangi pusha, kamata. Wavuta bangi wote tutakao wafahamu, tutahakikisha tunawakamata, tunawapeleka kwenye vyombo vya sheria na mwachukulie hatua kweli. Tumechoka kukabwa, kukamatwa, kuibiwa na kutobolewa na bisibisi na wavuta bangi wa Viwege. Lakini wavuta bangi wa Viwege hawatoki Viwege peke yao, wanatoka Rada, wanatoka Mbondole, wanatoka Njia Nne, wanatoka sehemu mbalimbali mpaka Pugu. Kwa hiyo kwa ushirikiano wenu, naomba tusimame sasa tuondoe uhalifu. Lakini ndugu wananchi, mwanao akikamatwa usije kuniambia naomba barua ya dhamana, sitoi. Huo ndo mwiko wangu. Mhalifu yeyote ikamatwa, ukimleta Viwege kwa serikali ya mtaa, sitoi barua. Mtendaji anajua, wajumbe wangu wa serikali ya mtaa wanajua. Huyu atakayechukua barua ya dhamana nikisikia yeye ndo namchukua nampeleka akabadilishana na yule mhalifu. Naombeni sana tushirikiane. Mwanao akikamatwa usinifate nyumbani kwangu kuniambia mwenyekiti nisaidie, sikusaidii. Mnatuharibia watoto wetu na vizazi vyetu na mnaharibu nchi kwa ujumla. Baada ya hapo, napenda nimkaribishe Mheshimiwa Diwani aongee na wananchi wa Viwege, awashukuru na awaeleze kile ambacho amekuja nacho ambacho kitaleta maendeleo kwenye kata ya Majohe, Ilala kwa ujumla. Asanteni. Karibu Mheshimiwa Diwani.
Viwege oye! Viwege oye! Mimi ninayo machache, kwa kuwa muda umekwenda sana, nitaongea haraka haraka. La kwanza ni kuhusiana na ulinzi na usalama, kwamba tulikuwa na kituo cha polisi ambacho wananchi walikuwa wanakijenga pale Kichangani. Tulianza kwa kujitolea mwaka 2010, kilikuwa ni kituo cha mtaa wa Kichangani. Wakati huo nikiwa mtendaji, mwenyekiti alikuwa Ngonde. Kituo kile tumekwenda nacho hadi tulikokuwa tumeishia. Baada ya polisi kuja kuangalia na ramani zao, ikaonekana kilivyojengwa hasa selo hatuwezi kukiendeleza, lile jengo litumike kwa matumizi mengine ya polisi. Kwa katika mchakato halmashauri wameongezea fedha zile, zimekuwa milioni 203 na tayari zipo na mkandarasi ameshakabidhiwa kukijenga kituo kingine kipya cha klasi C, na ametoa miezi mitatu atakuwa amekabidhi kituo hicho ambacho kitakuwa na kila kitu ndani, maji, yani kitakuwa kimekamilika. Na sasa hivi afande wetu Mpambo ni kama tumemkabidhi, maana hicho kimekamilika na fedha kwa sababu imetolewa yote ndani ya miezi mitatu kitakabidhiwa. Kwa ni kama kimekamilika ndani ya miezi mitatu mitano, tutakuwa na askari wa kutosha na ulinzi utakuwepo wa kutosha. Nafikiri taarifa fupi ndio hiyo, zimeshatolewa milioni 203, ndani ya miezi mitatu tutakabidhiwa kituo kilichokamilika. Si tumeelewana hapo? Sio tena kile kwamba sio kimefanyaje. Kwa jengo letu na fedha ile ya wananchi, bado lile jengo litatumika kwa matumizi mengine ya polisi watakaoona wenyewe na litamaliziwa. Kwa sio kwamba litapotea bure. Nyingine ni kuhusiana na shule, ramani yetu ya shule ya msingi kama tulivyokuwa tumekubaliana, Hapo Viwege ramani imekamilika ambayo ni ya shule ya msingi na sekondari. Kwa hiyo kilichobaki ni ufuatiliaji wa majengo ambao kwa sasa hivi halmashauri wanajenga majengo ya ghorofa. Kwa wataalamu watakuja watachora pale majengo na bajeti yetu inayofuata yanaweza yakawepo, kwa sababu majengo ni ya gharama na shule tutajengewa pale. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo bado wataalamu wachore yale majengo na baadaye tupate gharama zile, basi shule ijengwe. Na lingine tulikubaliana na walimu kuhusiana na michango ambayo ndio kilio kikubwa kwenye shule ya msingi na shule za sekondari. Michango imekuwa ni kero kwa wananchi na pale.